Simba waambiwe njoni uwanjani, wakatae, mechi ichezwe. Lakini vyote vimeshindikana. Mwisho wa siku mechi imeahirishwa. Nani anajua mechi imeahirishwa kwa nini? Ni sababu ya sheria zetu nyepesi. Mpira wetu Tanzania umetawaliwa na siasa. Tukiweza kuachana na siasa, tukaweka siasa pembeni, tukaacha sauti ya waziri wa fedha, tukaacha sauti ya waziri mkuu, tukaacha sijui sauti ya mbunge kasema, au si sauti ya nani kasema, bali amesema kiongozi wa soka, amesema mwanasoka, mpira wetu utarudi barabarani.
Tayari Watanzania Wanajali Club wametoa msimamo, klabu ya Yanga, kwamba hawako tayari kucheza mchezo huu tena. Wanaamini wao walishatimiza taratibu zote za kikanuni, lakini pia wametoa maagizo takribani matatu hadi manne matano, wakionyesha kwamba hawana imani na bodi ya ligi na vitu vinginevyo. Unafikiri kuna afya ya kutokuwepo mchezo huu tena?
Hizo ni kauli. Hata mwanamke unapomtongoza anajifanya hataki, anakukataa, anarukaruka, sijui nini, mimi nikatoke na yule, mimi siwezi.
Sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku kumbe anakutamani.
Aya.
Sawa? Sasa wale mechi wanaitamani, ila hawataki kujionyesha kama wanaitamani. Muda utaongea.
Aya.
Siku tarehe ikipangwa kama wakuja, aniadhibiwa nani? Si wao. Kwa ameshatangaza mara moja kwa Kisusiago, ameshatangaza mara ngapi kwamba hawaji mpirani?
Mara nyingi.
Siku ile tulivyopangiwa mechi ya saa 11 ikawa saa 1 wakakataa kucheza. Mechi ilivyo, si walisema wacheze tena? Walicheza ama kucheza?
Walicheza.
Basi muda utaongea.
Asante mzee.
Hivi mzee Kamwe, tangu mechi ya Irisho ushakutana na mwanao Ally Kamwe, anakuambia nini?
Sina muda wa kukutana naye sasa hivi, tuko kwenye vita. Hapa sasa hivi tuko kwenye vita. Vita ikishaisha, matokeo yakishapatikana, ndio nitakutana naye tupeane pongezi. Lakini kwa sasa hivi sio wakati wa kukutana na yeye, na wala sio wakati wa kuongelea mambo yanayomhusu yeye. Yeah. Asante sana.
Mchawi maombi tu.
Itaisha hiyo.
Sasa labda tumalizie kitu kimoja Maboko, neno lako kwa wanayanga wote kuelekea dabi inayokuja, tarehe haijapangwa, unataka kuambia nini wanayanga?
Maombi. Nataka kuambia wasiogope, waje, na kama mazoezi tutataka kufanya tena kama tulivyofanya tipu hii, wasituzuie, na kama tulivyofanya tipu hii wasituzuie, kwa sababu wakituzuia tu tunajua wanatuogopa tena. Watu wache tufanye mazoezi, tuchapane nao, na kichapo anacho Bakola bado zinawasubiri.
Ngapi kwa haraka haraka Maboko kwa ile Yanga sasa hivi?
Kwa unataka kuniambia
Nikitaja kuna wachai wengi watayapunguza, ila
Utatoa kodi eh?
Maboko, mimi swali langu ni kwamba endapo ikija ikipangwa bodi ya ligi tarehe ya kucheza hiyo mechi ya dabi, ni kwamba mtaenda kufanya mazoezi kama vile mmeenda usiku, mtaenda na magari ya BM nini?
nayajua mimi. Kwani sisi tulienda usiku? Hatujaenda usiku,
Ile ilikuwa saa ngapi?
Ile ilikuwa saa ngapi Maboko?
hatujaenda na magari. Ile ni kwambieni, mida ile waliofika ilikuwa ni foleni barabarani ndio iliyowachelewesha kufika saa 1, lakini hawakupanga kwenda muda huo.
Lakini
Siku ile ilikuwa ni siku ya foleni ya magari barabarani.
Kwa nini ilikuwa mnaenda saa ngapi Maboko?
Sasa hata wamekuja kuona ma BM, sijui wameona gari gani, oh, mara tumeona mbuzi, tumeona kondoo, tumeona mbwa. Sasa mimi naambia kama waliona tuna mbuzi, wangewachukua wale mbuzi wawachinje wale supu, si wamezoea kula supu wale. Sasa wangewachukua mbuzi wangewachinja wale supu. Sasa wanaona mbuzi, kwa nini wasiwachukue eh? Wao wameona mbuzi. Mimi hata mimi niende sehemu eti mtu anijie na kuku au mbuzi aje naye pale nilipo mimi, namchukua.
Umwachi hivi
Sasa wao kwa nini hawakumchukua yule mbuzi au kondoo? Ni waongo, waoga, waliogopa.
kumbe mbuzi hazikuwepo pale.
Kulikuwa hamna mbuzi, hamna kondoo wala hamna kuku.
Wala BM haikuwepo.
Uoga, BM ilikuwa inapita njia, uoga wao tu.
Ambao ulikuwepo wewe.
ambapo
Uoga wao, BM ilikuwa inapita njia inatoka Morogoro ile.
Ambao ulikuwepo ulikuwepo wewe yo.
BM ilikuwa inapita njia tu.
inatoka Morogoro inaenda Taifa.
Yani ile ilikuwa ya Lindi ile, sasa inaondoka kwenda kupandisha abiria. Sasa wao kuiona, oh, wamekuja na BM, wamekuja na wazee. Wazee hao tumewatoa wapi sisi? Timu yetu haina wazee.
Vijana kama nyie.
Nasikia walikuwa wamevaa kanzu kwenye BM.
Wamevaa kanzu? Labda wanaenda kuswali. Labda wanaenda kuswali.
Kati ya Yanga na Simba nani alomkimbia mwenzake?
Yanga.
Mambo.
Yanga ndo kakimbia kwa sababu yeye ndo kazuia uwanja, kwa hiyo alikimbia nani? Si hatukukimbia sisi, tulienda fanya mazoezi tucheze mechi. Wao wametukataza ndo wamekimbia. Babu hiyo kakimbia Yanga nakwambia.
Sio Simba Sports.
Sio kweli. Simba amkimbii mtu. Wao waliona lini Simba anamkimbia binadamu?
Simba hizo kimbia goli.
Simba ulimuona anamkimbia binadamu, ndo kwanza anamkamata anamtafuna.
Lakini Young Africans alifika mpaka kiwanjani. Lakini Yanga alifika mpaka kiwanjani.
Wao ndo walio ye kafika kwa matakwa yake aliyoyataka mwenyewe ndo kafika, lakini sio kwa muda wa mechi.
Wewe
Umenielewa babu?
tuma salamu kwa wapinzani wa Young Africans.
Natuma salamu wakae kichapo kipo pale pale.
Waliwafuata hadi Bunju lakini mkakimbia.
Si wanahangaika. Wanahangaika. Hasa Bunju wamefuata nini kama sio kuhangaika?
Kwa ajili ya mechi mwakimbia.
Wanatapatapa, yani wako hivi. Wanahangaika hangaika. Ila salamu zao ndo kichapo kinawasubiri babu.
Nikushukuru sana Mama Boko.
Haya.